Wewe ni mwema, umenipa uzima na kunipenda.
Kuna watu ambao hawajasikiliza taarifa habari kuanzia juzi, jana na mpaka leo. Ni kazi yako kuwa makini na mimi. Imetimia siku ya harusi kwa mnaowaona mbele yenu. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Jaliwa TV. Msomaji ni mimi Majaliwa Isaka Jafeti Kidedea, na kwanza ni mtasari wake. Watu wasiopungua wanne wajipatia kibali mbele za Mungu, huku wakijipatia kibali na mbele za wazazi wao. Na kanisa la AGT Kibamba Shule, jemedari mkuu akiwa Pastor Fabian Masawe, wamrudishia sifa na utukufu Mungu huko juu mbinguni aliko. Kamati ya maandalizi ya harusi zinazofungwa leo yafanya mambo makubwa siku ya leo. Na mabwana harusi na mabibi harusi waingia ukumbini huku wakiwa wamependeza, maana yake kudamshi. Na Pastor Fabian Masawe afanya tukio linalompa Mungu sifa lakini linamwaibisha shetani. Habari kamili. Maharusi. Watu wasiopungua wanne wajipatia kibali mbele za Mungu pia kwa wazazi wao. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikiangalia walipokuwa wakivalishwa pete, huku nikizungumza na mmoja mmoja akiniambia kwamba roho yake sasa hivi na amani. Nilipokuwa nikizungumza na mmoja mmoja, bwana harusi na mabibi harusi wote wamesema kuwa wameshajipatia kibali sasa hivi, sasa wana uwezo wa kupata uongozi sehemu yoyote na kukaribishwa katikati ya kundi za watu. Mungu. Na kanisa la AGT Kibamba Shule, jemedari mkuu akiwa Pastor Fabian Masawe, wamrudishia sifa na utukufu Mungu huko juu mbinguni aliko. Hiyo imejiri baada nilipokuwa nikitafuta skendo za hili kanisa, huku nikiangalia namna ambavyo wanafanya huduma, na mimi nikifurahia mpaka nikajisikia kuwasifia kwa leo. Lakini nilipokuwa nikiandaa taarifa hii kwa ajili ya kuja kuliongea hili, nimeshtukia Roho Mtakatifu amenisemesha maneno haya kuja kuyasema mbele zenu, maana wanamtukuza Mungu aliye hai.